Karibu. Oh, baba karibu.
Ah, asante mama.
Karibu.
Ah, shukrani.
Karibu tupo. Karibu kae.
Haya.
Karibu tupo.
Ah, asante. Habari zako?
Salama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo. Karibu tupo.
Nimekaribia mama.
Vipi mama?
Mamako bwana hajambo jambo, lakini miguu tu vinamsumbua sumbua.
Vipi za kiemo pale? Mmempeleka?
Kiemo tumekwenda, tumeenda hospitali nyingi, lakini mpaka sasa hivi bado tu mambo hayajakaa vizuri. Lakini kwa imani ya Mwenyezi Mungu atapona tu. Unajua na uzee nao utu uzima unachangia ya. Baba yuko wapi?
Ah, yeye hayupo katoka.
Ametoka eh?
Kaenda kwenye mihangaiko yake.
Sawa, basi mimi nikipita niwasalimie tu mama.
Baba, mbona haraka? Nataka nikakurekebishie kwanza.
Hapana mama, takula siku nyingine.
Kweli eh?
Kweli kabisa.
Haya baba.
Labda nisaidie tu maji ya kunywa. Ah, shukrani. Haya mama, asante. Haya, mama, mimi sina makazi. Kumekucha tena saa hizi. Nashukuru nimewaona, lakini kuna maagizo nataka nikuachie. Maagizo ya kuja umpe mmeo. Mwambie abadilishe kizingiti cha mlango. Sijakipenda kabisa. Mwambie kimekaa vibaya mno.
Kweli ni kibaya mlango, ni mbaya kiukweli. Hata mimi waga namwambia badilisha mlango. Sema mwanao ni mbishi, tutakuja kuvamiwa siku humu ndani ya ile. Lakini kwa sababu na yeye umelizungumza baba, nitalifikisha.
Basi sawa, usisahau kumpa ujumbe wangu.
Sawa baba, mimi sikusindikize.
Ah, inshallah.
Salimie mama.
Haya mama.
Haya.
Asante.
Vipi mke wangu? Ushaandaa huko mazingira?
Muda mrefu.
Maana nimerudi na njaa kweli kweli.
Huku kuna siku ambayo unarudi hivyo umeshiba. Kila ukija unalalamika njaa.
Aka. Hasa kazi zenyewe tunazozifanya huko si unajua kazi ngumu mke wangu. Alafu leo ndo nimepata changamoto kwa sababu ile oda ambayo niliambiwa niipeleke jana, nikasema nitapeleka leo, sasa nimepata na oda nyingine. Kwa hiyo nimepata oda mbili kwa wakati mmoja. Yaani nimechoka kweli kweli. Alafu sijala sasa, nikasema ngoja nikirudi ndo muda umeenda. Kwa hiyo
Haya, tupo tayari.
basi niwekee sawa.
Sasa hivi.
Au
Yaani ndo kwanza umefika, sasa tujapiga story vizuri, nikuletee na chakula. Basi. Subiri subiri bado kidogo. Sasa mimi nimechoka.
leo angalia tamthilia yako leo.
Asha, Afu nimesahau. Nilikuwa naangalia. Nilichokwambia niletee kipo.
Sasa simekwambia kazi zilinizonga na tukasema hata kesho nikienda nitakuletea. Usijali mpenzi wangu, sawa? Basi ushaanza ukasirika. Yaani kitu kidogo tunakasirika. Sasa nimekwambia kesho nakuletea.
Siku ya ngapi leo?
Nisamee mimi basi. Sawa. Umesikia mke wangu? Kesho nakuletea. Yaani nikirudi tu nakuletea. Sawa.
Afu nitaka kusahau. Babako alikuja leo.
Baba. Kwema lakini.
Kwema. Kwema tu lakini mamako asikia anaumwa miguu inamsumbua.
Ndio alisema atampeleka. Ulipomuulizia vipi kuhusu ile miguu yake na?
Kasema bado anahangaika hospitali kibao lakini bado lakini kidogo afadhali.
Mama anateseka sana.
Pia kaacha maagizo.
Maagizo gani?
Kizingiti kile mlango ubadilishe, hajaupenda ni mbovu mbaya. Sasa vipi? Si mlango tu kazungumzia au
Kasemaje?
kizingiti?
Kifanyaje?
Ukibadilisha kibaya, hajakipenda.
Baba, kwa sababu kaongea babako utabadilisha. Na mimi waga nakwambia badilisha mlango huu. Tutakuja tuibiwe siku humu ndani, tuanze kuona na mabaya.
Mke wangu, tofauti na ulivyofikiria na baba alichokizungumza ni tofauti kabisa.
Asa utofauti wake nini? Kizingiti jamani, si mlango. Mimi anaongea na mimi anaonyesha mlango pale, mlango abadilishe. Sasa kumbe tofauti yake nini?
Alichokizungumza baba maana yake kizingiti kibadilishwe cha nyumba yangu. Maana yake mke wangu mimi hajampendeza kwa sababu za msingi alizoziona. Alishindwa kukwambia tu direct hivi. Kwa mimi natakiwa wewe nikuandikie talaka nikuache.
Unasema yaani subiri kwanza, tutaki kuchanganya mtoto kwenye mood sasa hivi. Mara babako mara aseme kizingiti, mara mlango, mara uje useme kizingiti, mke wangu, unajua unataka kunichanganya. Kwa hiyo mimi ndo kizingiti mbaya. Eh? Ah. Tuwekane basi sawa. Hebu nieleweshe kwa muda labda sijaelewa.
Inamaanisha kitu kimoja, sawa? Alichokizungumza baba kamaanisha kizingiti kibadilishwe, manake wewe unifai. Ufai kuwa mke wangu. Sijui unanielewa? Manake nikupe talaka. Kuna mambo mawili. Kuna vitu ambavyo nadhani umemuoneshea si vizuri katika maadili ya mwanamke.
Vitu gani? Jaba nikaja baba, oh ni karibu. Nikakaa hapo, nimekaa hapo naangalia movie. Nimemwambia chakula kakataa mwenyewe. Ule kamlazimisha mimi nimpikie chakula.
Nisikilize basi, hatugombani, sawa? Baba yeye ndo amemaanisha hivyo na hiyo ni kauli ya baba, sawa? Mimi siwezi kupingana naye.
Kwa hiyo kama kauli ya baba,
Naomba tu nikuandikie talaka, nenda basi. Yaani mimi na wewe tuwe tumeishia hapa. Ili mradi tu nipate radhi za baba yangu. Sijui unanielewa?
kwa kila kitu atakachoongea babako wewe unakifanya.
I do myself kwa sababu ni mzee wangu na kamaanisha vitu vingi sana.
Yaani jamani, sijai kuona mwanaume kama wewe katika dunia hii. Sijai kuona ambaye kila kitu atakachoongea mzazi wake yeye anakifanya.
Naomba nisikilize, sawa?
Kwa kama siku zote hizo mimi nilikopo mbaya kwa nini kuja kunioka niko humo ndani?
Nisikilize nikwambie, sio kwamba labda nikopo vitu vingi sana nikopo naambiwa kwa watu tunavisikia. Leo kama baba kasithibitisha hivi, basi ni lazima wewe nikuache. Nitafute tu aina mwanamke mwingine nitakuwa.
Kirahisi tu.
Yaani ni hivyo na sitaki tufikie mbali. Yaani lete karatasi na kalamu nikuandikie talaka. Basi.
Karatasi nikalete mimi tena mwana naye wacho. Yaani mimi kizingiti.
Sababu
Yaani mtu na babake mtu
yani aina wanawake ambao nyinyi mnashindwa kujitambua. Na haya ndo madhara yenu. Mimi nakupenda sana, niweze kukuambia kuwa makini.
ungenipenda unamsikilizaje babako kama ungenipenda kweli?
Kwa nini ulishindwa kunisikiliza?
Sasa kwa nini umsikilize babako?
Kwa nini ulishindwa kunisikiliza? Tabia zako ulishindwa kuzibadilisha na nilikwambia badilika.
Tabia gani nilizobadilisha mimi?
Sasa leo mpaka baba yangu mzazi anakuja kukwambia mimi siwezi, na hiyo ni kauli ya baba, mimi siwezi kupingana naye kwa sababu ni baba yangu mimi na ananijua vizuri.
Kaja kakataa.
Unahitaji kizazi chetu kije kuchekwa? Unahitaji kizazi chetu kije kuisha kwa upumbavu wako? Siwezi kuwa na mwanamke design hiyo. Kama baba yangu ameshasema nikubadilishe, na haki ya kukubadilisha.
Yaani kumbe ndo nyinyi wanaume ambao mmeshikiwa akili na wazazi wenu. Kumbe ndo wewe upo kwenye list ya wanaume, wewe upo kwenye list ya wanaume.
Sawa, katafute wengine. Sawa, katafute wengine.
Kila atakachoongea babako wewe unakubali, sijui ukoje.
Kawatafute wengine ambao unaona kwako wewe ni sahihi, lakini mimi basi siwezi kuishi na mwanamke mpumbavu.
Afu mnaniita mimi kizingiti, mimi kizingiti.
Nakwambia siwezi kuishi na mwanamke mpumbavu kwa sababu kama baba yangu ameweza kuzungumza haya ya huko yanakuja, nisubiri tena nitakuharibu sasa hivi. Subiri kuandikia uondoke. Wewe unashindwa kujibadilisha. Miaka mingapi mimi nakwambia badilika? Hutaki kubadilika. Sasa mpaka leo baba anakuja kuzungumza hivi. Unashindwa kuweka stara. Mwanamke ni hulka.
Stara gani unataka nimwekee stara gani?
Mwanamke lazima uke una adabu sasa.
Kama kataa kwa kataa mwenyewe stara gani? Adabu gani?
Watu wote majirani wanasema mkeo ana tabia mbaya.
Nilazimishe yale, nilazimishe.
Sasa leo nimethibitisha.
Ah! Kelele bwana unanichanganya.
Nakuandikia uondoke tena sije nikakuharibu. Kachukua kila kilicho chako na vyote, hata ukitaka kuchukua vitu vyote nyumba nzima ondoka, kaanza nayo maisha. Mimi nitaanza upya. Lakini ni bora tu niweke wazi katika maisha yangu niwe na mwanamke ambaye ana tabia nzuri, ana hulka, yaani ana kila kitu, kakamilika katika jamii.
Yaani nikijua kama una akili kama hizo za kushikiwa na babako wewe nisingeolewa na wewe.
Sawa sawa. Sawa. Vyote tunavyoamua, lakini mimi na wewe tena ndo basi. Mimi na wewe tena ndo basi.
Mpumbavu na umedhamiria. Nimekubadilisha mara ngapi? Nikamwambia mke wangu badilika, maisha twendi hivyo. Eh? Wanawake wenzio wote unaona wewe una kichwa wewe ujifungi mtu. Yaani unakaa tu kama wanawake wanauza baa huko. Mimi siwezi mpaka babangu mzazi amekuja kuzungumza. Wewe unafikiri mimi nyumbani huko nitaonekana vipi? Umwangalie mdogo wangu ana mke mzuri, wanaishi katika maadili mazuri. Wewe mpaka baba anakuja kuzungumza.
Basi mume wangu, basi.
Kisa nakupenda. Nimekwambia mara ngapi mke wangu? Na ulitaka mimi nizungumze vipi?
Mume wangu, mimi nilijua masiara tu mume wangu.
Masiala katika jambo la kweli.
Basi nipe nafasi nyingine, nakuomba.
No, sitoweza kukupa nafasi nyingine.
Samahani, samahani. Nakuomba, nakuomba mume wangu. Mume wangu nakuomba.
Ah, please, niache, nisikize kwambie.
Nakuomba babangu, nakuomba mume wangu.
Ken, nakuheshimu sana, sitaki tupige.
Sasa hivi nitajirekebisha, nakuomba. Mume wangu.
Nakuomba shika hii.
Mume wangu. Mume wangu, unajua jinsi ninavyokupenda. Nakuomba mume wangu.
Nisikilize, hata mimi nakupenda sana. Nisingekuwa nakupenda mimi nisingeweza nisikilize basi nisikilize.
Basi kama unanipenda basi nielewe.
Nisingekuwa nakupenda nisingeweza kukuvumilia matatizo yako. Hivi ni mara ngapi unazungumza? Unakuja hapo wageni wanakuja wanavaa nguo za ajabu ajabu, nakwambia mke wangu jifunike kichwa. Mwanamke lazima uwe na stara, uwe na hekima na busara. Mambo yako kama unachukua natoka huko napita huko. My friend. Sitaki.
Sawa. Sawa, nimekuelewa. Yaani kuanzia leo mimi nabadilika. Mume wangu. Mume wangu.
Nenda chukua kile kichwa chako, nenda. Umenizalilisha sana mke wangu, umenizalilisha sana, nenda. Kwa nini kila siku mimi nakuwa mtu wa kukosa? Kwa nini fungu langu ni Ah, no, nakwambia chukua.
Mume wangu, nisamehe, najua
Ondoka. Kachukua kile kichwa chako. Kachukue kile kilicho chako, shika. Na sitaki. Yaani tukionana barabarani upite huko nipite huko. Bila hivyo nitakuharibu. Kila siku wanawake mnakuwa wapumbavu wanawake. Yaani kila mkidhaminiwa mnashindwa kudhaminiwa sasa. Mimi aibu yangu nitaweka wapi?